Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV, nikukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo, na kusihi tuendelee kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo nakupeleka pale pale nchini IVORY Coast ambapo michuano ya AFCON ikiendelea katika nchi ya IVORY Coast, na Taifa Stars leo ama Watanzania leo wanashuka dimbani dhidi ya Congo, majirani zetu Congo, baada ya mchezo uliopita Tanzania ama Taifa Stars dhidi ya Zambia kutoka sare ya bao 1-1. Leo ni kibarua cha tatu kwa Tanzania ama kwa Taifa Stars ambao utashuka dimbani kucheza na Congo katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 5 saa za Afrika Mashariki na Kati, na maanisha huku Tanzania. Bana, kuna habari ambazo tumezipata kupitia Mchomvu TV ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, ni kwamba kutoka shirikisho la soka ama la kandanda hapa nchini Tanzania TFF limetoa bonus ya shilingi bilioni 1.3 kwa kikosi cha Taifa Stars pamoja na benchi la ufundi endapo wataibuka na ushindi leo dhidi ya Congo na kutinga katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya AFCON inayoendelea huko nchini IVORY Coast. Hiyo ni moja ya hamasa ambayo TFF wameitoa kwa Taifa Star na benchi zima la ufundi na wachezaji kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanawapa morali katika mchezo wa leo, kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ili kuweza kutinga katika hatua ya 16 kutokana na matokeo ya si mazuri ambayo iliyapata katika mchezo uliopita dhidi ya Zambia kwa sare ya bao 1-1. Kwa hivyo sasa leo Taifa Stars watashuka dimbani dhidi ya Congo, mchezo wa tatu kurusha karata ya tatu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ili kuweza kutinga katika hatua ya 16. Endapo Taifa Stars watapoteza, basi nadhani matumaini yao yatakuwa yameishia hapa, ama matumaini ya Watanzania yatakuwa yameishia hapa. Kwa hivyo sasa TFF wametoa hamasa hiyo ama wametoa bonus hiyo kwa benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha kwamba wanapata matokeo leo, kufa na kupona, kuhakikisha kwamba dakika 90 zinawapatia matokeo ya alama 3 ili kuweza kufikisha alama 4 katika kundi na kufufua matumaini ya kwenda katika hatua ya 16 bora. Hiyo ni habari kutoka pale TFF ambapo Mchomvu TV imeweza kuipata na hata na kuleta kwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mchomvu TV. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Hii ni Mchomvu TV.